Wewe huwezi kuwa mke wa kijana yetu, toka wende.
You cannot be a wife to our son.
And you are here crying to Jesus.
Na uko hapa ukimlilia Yesu.
Please, madam, come.
Okay, from the beginning yes, si mbaya.
Mimi sijauliza kama yeye ni mbaya.
Lakini sasa after
Hata Yesu alisema hakuna mtu mbaya. Ule mtu mbaya ni mmoja tu. The only foolish thing is Satan. The rest of the people are good. I'm asking. Do you unamsikia mahali inaitangwa aje? Mnasemanga aje? Unasikianga mtu Jesus. There is a lady you are seated here.
Kuna dada umeketi mahali hapa.
It's like the whole family, the mother, the father, the brother, the sister, they gang up together. They say, you are not equal to our son. Please pack and go.
Familia iliinuka kinyume nawe wakakwambia ubebe virago zako na uende.
Wewe huwezi kuwa mke wa kijana yetu. Toka wende.
You cannot be a wife to our son.
And you are here crying to Jesus.
Na uko hapa ukimlilia Yesu.
Please, madam, come. I want to pray with you.
Tafadhali songa mbele, nataka kuomba na wewe.
In Jesus' name.
Kwa jina la Yesu.
Kwa ile nguo amevaa, I can see some white. Okay, not very pure white, but there's some whitish, white something.
Na nguo ambayo amevaa iko na madoadoa nyeupe.
So, sister, you come, I pray for you.
Tafadhali songa mbele.
So I saw the sister came out. What was the issue?
Servant of God, you called out a lady and you see that the family of where she was married ganged up against her and she left that. Maybe you can just hear from her. Karibu sana dada, tuambie jina lako na unaweza sema nini kuhusu neno na unabii.
it is well church, it is well again. Nimetokea ni kwa ile nabii ambaye mtumishi wa Mungu amesema. Nilikuwa nimeolewa na mahali nilikuwa nimeolewa, those parents, baba na mama, wakanikataa.
Anasemaje?
Walisema hawataki nikuwe na kijana yao.
Walipeana reason gani?
Yenye walisema hawanitaki kwa boma yake. Huyu mama alisema hanitaki kwa boma yake.
Hawakutaki ukiwa mke wa mtoto wao.
Ndio.
Na wewe na kijana mnapendana? Unampenda? Amen. Kwani upendo ya ndoa inatokanga kwa mzazi inaenda kwa mtoto ama ni ya hawa wawili? Who love the other one? Ama how is it? Ama uliingia bila ku bado unampenda?
Ndio.
Na yeye anakuambia anakupenda
Okay, vile tulitoka huko alikuja akaanza kuwa na madharau.
after alisikia vile wazazi walisema.
Yeah.
Yeah.
Na mimi nikaona Jumali ilikuwa imefika, tulikuwa sasa ile familia yenye mtaanza kupigana, mimi nikaona hakuna haja, mimi nikaondoka.
Katoka.
Ndio.
Wewe unampenda ama iliisha?
Okay, from the beginning yes, si mbaya.
Mimi sijauliza kama yeye ni mbaya.
Lakini sasa after
Hata Yesu alisema hakuna mtu mbaya. Ule mtu mbaya ni mmoja tu. The only foolish thing is Satan. The rest of the people are good. I'm asking. Do you unamsikia mahali inaitangwa aje? Mnasemanga aje? Unasikianga mtu Jesus. How do you ask this question? Is it you feel him or you love him? Or how do you ask it? Mnifundishe tu pole pole. Wewe, how do you love him? Unampenda? Wachana na weakness ya mtu. Unajua weakness ama strength ya mtu sio yenye ina determine kama unampenda. No. It is love comes from heart.
is not determined by weakness ama strength ya mtu. Unaweza penda mtu hata akiwa hajui kuongea. Unaweza penda mtu akiwa hata hana masomo, ni maskini, hana chochote. So love comes from heart, kutoka kwa moyo. Je, unampenda
Ndio.
na anakupenda?
Ndio.
Okay. Kuna reason why Mungu ameuliza that issue. I will not disclose here, but after today, you come back with a testimony.
Put your hands better for Jesus.
That is after I meet with you, we talk, I'll tell you what God is saying. Because if we don't solve now, you keep to surround one place all the days of your life. Okay? Weka mkono kwa kifua. Jesus reveals to deliver. Let there be freedom. Freedom in heart, freedom in the spirit.
Don't be silent.
It is done. It is done. Thank you. It is done.
Kwa majina naitwa Neema Maweu na nimetoka Mlolongo. Unabii ambao nimepata kutoka kwa mtumishi wa Mungu ni kuhusu mwanamke ambaye wazazi wa bwana walimkataa.
There is a lady you are seated here.
Kuna dada umeketi mahali hapa.
It's like the whole family, the mother, the father, the brother, the sister, they gang up together. They say, you are not equal to our son. Please pack and go.
Familia iliinuka kinyume nawe wakakwambia ubebe virago zako na uende.
Na ni ukweli, nimetokelezea kwa sababu ni ukweli. Nilikuwa nimeolewa, na wakati nilikuwa nimeolewa, vile tulienda nyumbani na mzee, mara ya kwanza walinikubali. Mara ya pili mzee akaenda akaniacha, tukakuwa nakaa na wao, mzee alikuwa anakuja. Na wakati mmoja all of a sudden tu kitu ilitokea, mama akabadilika. Wakati alibadilika, mi sijui kulienda aje juu mzee alikuja, tukakuwa na kikao na wazazi wakanikataa, wakasema sistahili kuwa mke wa mtoto wao. Ndoa yangu ilivunjika kwa sababu wazazi wa mume wangu walinikataa. Mara ya kwanza mwanzoni hakukuwa na shida. Mara ya pili wakati nilienda niende nikakae nyumbani ndo matatizo yalianza. Matatizo yenyewe yalianza mara ya kwanza nilikuwa kwa hiyo boma, niliona mama ya mume wangu katika harakati ya maombi, kama kuna kitu kama nyoka ilikuwa inatoka kwa tumbo yake. Tukakaa tukikuwa marafiki, lakini nikakuwa katika ile harakati ya kuomba kuwa tunaishi vizuri. Siku moja ndio wakuje kuniitia kikao. Siku moja ndio wakuje kuniita kikao, ikakuwa niliona nyoka ilikuwa inataka kuingia kwa nyumba yangu. Nikakumbuka hii nyoka niliona kwa ndoto. Mimi nikaitana, ikakuja ikauliwa, na kutoka hapo ndio chanzo cha matatizo yangu na mama mume wangu ilianza. Hapo mwanzoni ulikuwa mzuri, tulikuwa tunaelewana, tulikuwa tunapatana. Lakini all of a sudden kitu tu ikatoka from nowhere, akakuwa hanisikii, anasikia kutoka kwa mamake. Mi nilikuwa nakaa ushago na mume wangu alikuwa anaishi huku. So wakati walianza kuongea na mume wangu, mimi sikuwa najua juu hata hiyo siku akikuja ndio akuje Katika boma alikuja kama hajaniambia, lakini mama alikuwa anajua. Wazazi wote walikuwa wanajua, lakini mimi sikuwa najua. Mume wangu sasa hata yeye alibidi anifukuze. Wakati wazazi walinifukuza, tulitoka na yeye. Wakati wazazi walinikataa, juu walinikataa wakasema hawataki kuniona kwa hiyo boma na kwa compound yao, lazima niondoke. Ilibidi tuondoke na mume wangu. Tulikuwa tumekaa sana, tulikuwa tumekaa kitu kama, ilikuwa hali January, tulipatana January, ilikuwa miezi.
Ni sawa. Ni sawa.
Tumekuwa na mawasiliano na maisha iko na changamoto, lakini ikafika mahali mimi nikaona afadhali niondoke, kwa sababu sasa wakati tulitoka nyumbani tulikuja tukakuwa tuko pamoja, lakini akakuwa na mambo, maisha ya madharau yenye hakuwa nayo hapo mwanzoni. Na mume wangu tumekuwa tukiongea, tumekuwa tukiishi pamoja, lakini ilibidi sasa, ilifika mahali mimi nikaona wacha niondoke, kwa sababu alifika mahali akaanza kuwa violent na careless, like hakuna word hawezi kuambia, hakuna kitu hawezi kufanyia. Na ukiangalia backup ya hizo words zenye anaongea ni kulingana na vile mamake alikuwa anaongea. Naamini Mungu atatenda, kwa sababu ilifika sasa mahali nilifika mwisho niliachia Mungu, na naamini Mungu atatengeneza njia.
You keep to surround one place all the days of your life.
Hiyo nayo ni ukweli, na ni ukweli kwa muda mrefu. Ni ukweli kwa muda mrefu nimekuwa na stagnation bila kusonga mbele, nikifanya hiki akiendelei. Hata imekuwa tu hivyo maisha yangu for long. Kazi mara ya mwisho ninakumbuka nikifanya kazi ilikuwa 2023, na ni ugonjwa ilinitoa kwa hiyo kazi. Kutoka wakati huo sijawahi fanya kazi. Ya juzi on Thursday ndio nilipata kazi. Ya kwa sasa tukiongea nimepata kazi. Naweza mpatia neno la himizo, nimwambie amwaminie Mungu. Kuna Mungu anayemjua, kuna Mungu anayemfahamu, na amtegemee yeye peke yake, na hakika.